Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Kelvin Nyorobi na leo nataka niseme kitu kimoja. Kuna watu wakiamua wameamua, wakianza kuamua kufanya vitu wanaamua kufanya vitu. Sasa kuna mtu mmoja kutoka nchini Taiwan, yeye ameamua kwenye maisha yake kwamba anafanya utalii dunia nzima. Bwana huyu anaitwa Jacky Chen, na Jacky Chen yeye anatokea Taiwan kama ambavyo nimekuambia awali. Sisi kama Global TV tumepata bahati ya kuweza kukutana naye leo. Habari yako? Unajua Kiswahili? Do you know Jambo?
Jambo. Jambo.
So can't you even speak some words of Kiswahili?
Asante.
Asante.
Mambo.
Mambo.
Boa.
Poa, okay. Where did you learn these words?
I'm just on the road. I met some Tanzanians. They teach me a little. Yeah, yeah.
Okay. How long are you here in Tanzania?
In Tanzania, it's because I come from Rwanda, so till now maybe almost 2 weeks.
Almost 2 weeks.
Yeah.
So you came in Tanzania from Rwanda?
Rwanda to Dar es Salaam now.
Okay. Tanzanian wants to know, why have you chosen to make tourism just using this bicycle to ride?
I hope I can share all the beautiful world to all my friends, and I hope I can use my power, my leg, not only machine, gas. That's the car go around the world, not myself.
Okay.
Yeah.
Who convinced you to have this an idea to make tourism?
I ever read a book, a Japanese who write. He also cycling of the world in 7 years and a half. So let's give me some idea. I think I also can do another adventure like this. Yeah.
Okay. What that kind of a book you read so that you became convinced to make this tourism?
I don't know the name in English, but in the book, I know the title in Chinese, but if you change that to English, it close to Go or Die.
Go
Or Die.
Go or Die.
Yeah, the same meaning, but I don't know the English version. Yeah.
Okay. Mtazamaji wa Global TV, huyu bwana ambaye ni Jacky Chen anasema ameamua kufanya utalii huu baada tu ya kusoma kitabu kimoja kinaitwa Go or Die. Ni kitabu ambacho baada tu ya kukisoma basi kikampa hamasa ya kufanya utalii wa kutembea kwa baiskeli dunia nzima. Where have you started from Taiwan?
Taiwan is an island, so I need to fly. I flew from Taiwan to Alaska. I start my journey from Alaska and Canada, United States, Mexico, and all Central America and all South America, and down to Santiago de Chile. And then I need another flight from Chile to Europe, and I visit all the countries in Europe. After Europe, I come to Africa, from Egypt, Sudan, Ethiopia, Kenya, Uganda, Rwanda, and to Tanzania now.
Oh.
Yeah.
How many countries have you passed?
Till now, Tanzania is the 73rd country.
Okay.
Yeah.
Okay. And what maybe challenges do you get when you are crossing borders?
Crossing border, the most challenge is sometimes the visa problem. Yeah, yeah.
Visa. Okay.
When I in Sudan, I want to get the visa to Ethiopia, but the embassy they said no, they're not allowed. So I also on another interview in Sudan, Sudanese TV, and the host also asked on the channel and then on the program asked if any people can help. Finally, I got the visa. Yeah.
Okay.
Oh, your borders in Tanzania.
Yeah. Yeah.
Tanzania is no problem. You can get the border in the get the visa and border. I can have a arrival visa on the border. It's no problem. It's easily. Yeah.
So here in Tanzania it is easily.
Yeah. Tanzania is good. Yeah.
Okay.
Yeah.
What have you discovered maybe around those countries have you passed it?
I feel the people, the human being always be very good because all the people I meet, they try to help, and they give me some food or water, everything. Or some they also can host me. Yeah, I make a lot of friends in every country, also in Tanzania. And Tanzania, the people, yeah, also very, very friendly. Yeah.
Okay. Mtazamaji, jamaa ametuambia mambo mengi sana, lakini swala kubwa ni kwamba anafanya utalii ili aweze kujifunza mambo mbalimbali, lakini anasema matatizo ambayo amekuwa akikutana nayo hasa ni kuhusiana na visa, namna ya kuweza kuingia nchi moja kwenda nchi nyingine. Kikubwa tunachoshukuru ni kwamba Tanzania anasema hajapata usumbufu wa aina yoyote, na kwenye kila nchi anayopita na kila nchi anayoingia atengeneza urafiki. Swala kubwa ambalo tunatamani kujua sasa ni kwamba nani anafanya uwezesho huu na toka ameanza, je, pengine kuna watu ambao wanamwezesha? Tunaamini ya kwamba yeye ni binadamu, ana afya, anahitaji kula, anahitaji kunywa na vitu vingine. Something we want to understand, who is giving you support? Who is donating for you to enable this journey?
Not so many, but my bicycle is Merida. Merida is from Taiwan. They support me this bicycle, and if I need some parts or need maintain, they can help. If the country with Merida's bike shop, I can contact with the Merida in Taiwan, and then they can help. If no bike shop, sometimes they can send me the parts. But no others. Yeah, not no no nobody provide for food or for money. So always I need to camp. Sometimes someone can host me. But usually I need to camp. And sometimes I ask to stay in fire station, police station, gas station, everywhere. So
Okay. So are those people who are sponsoring you?
yeah.
Okay. Your bicycle contains a lot of things. There is a lot of bags and other things. What are those things inside of the bags?
Until now, I have on the road for 4.5 years. So sometimes I need to go in winter time, summer time. So I need all the cost for winter, for summer, and then tent, sleeping pad, sleeping bag, and I have a stove to cook and some food. All the people give me, yeah.
So you have even some stuff. Once you make a camp somewhere, you cook by yourself.
Yeah.
You cook?
But just easy, like instant noodles, like a soup, like this. It's easy food. I'm not good in cooking.
Na mtazamaji anatuambia baiskeli yake ina mabegi mengi sana, na haya mabegi anasema ana vitu mbalimbali ikiwemo chakula, ikiwemo makoti ya kuvaa kwa ajili ya baridi, lakini pia akiwemo na vitu kama tents kwa ajili akifika mahala anaweka camp, anatengeneza sehemu ya kulala ama ya kupumzika, na baada ya hapo anaendelea na safari inayofuata. Do you have a family?
I'm single, but my parents in Taiwan.
So you don't want to get married?
Not I don't want, but I didn't meet the right one.
Okay.
Yeah.
For the first time you were telling your parents that you wanted to make a tourism all over the world. What did they say?
My father, he tell me need to take care about the bad people and the weather, but my mom say I'm stupid. Yeah.
Why she said you are stupid?
The last generation, they always think you need to have a job and work hard and then have a family. You need go step by step. But I don't want be limit to do the same thing. Yeah.
Okay. Cycling all over the world also, it takes a long time.
Yeah.
And just by using bicycle, how long time have you taken since yet?
Till I start since 2000, June of 2015. So till now it's more than 4.5 years. Yeah.
Four?
4.5.
4.5 years.
Yeah.
Haya. Mtazamaji wa Global TV, kwa faida tu ya wale ambao pengine hatujaelewa, anasema toka ameanza safari hii mpaka sasa ana miaka 4 na nusu toka ameianza hii safari akitokea Taiwan. Lakini alipowapa taarifa wazazi wake, yani baba yake na mama yake, kwamba anataka kuanza utalii kwa njia ya baiskeli akizunguka dunia nzima, baba yake alimpa baraka zote, akamwambia wewe nenda, lakini mama yake akamwambia wewe mpumbavu, wewe stupid. Lakini mwisho wa siku mama yake alimruhusu na akaamua kuanza safari. Kwa kumalizia, pengine tunatamani kuona future plan yake akitoka hapa Tanzania anaelekea wapi? Okay, we want to know your future plan after here in Tanzania. Which country again?
After Tanzania, I will go to Malawi, Zambia, Zimbabwe, Mozambique, Eswatini, and to South Africa.
Okay.
And after Africa, I will fly to Central Asia, and from Central Asia back to Asia and back to Taiwan.
Okay.
Yeah.
Maybe if you go back to Taiwan, what will you tell Taiwan people about the thing you learned here in Tanzania?
In Tanzania,
Yeah.
Tanzanian people help me a lot. So Tanzania is a lovely country. So if Taiwanese people want to travel in Africa, Tanzania is a good choice.
Okay.
Yeah.
Your last message maybe you have to the world.
I want to say I'm not a professional athlete, and I'm not a rich man. So if I can do this kind of thing, why you cannot? Yeah. So just do it to make your dreams come true.
Mtazamaji, mimi nafungia hapa. Jacky Chen anasema yeye sio tajiri, lakini pia kama una nafasi ya kufanya kitu hiki, kwa nini usifanye? Wewe Mtanzania ama mtu yeyote uliyeko nje ya Tanzania, fanya utalii ili uweze kujigundulia mambo mbalimbali yaliyopo. Kikubwa yeye anatamani kujifunza vitu vingi zaidi. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni Global TV.
Wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.